Have been saying kwamba Simba wana shida moja tu kwenye sehemu ya striking, sehemu ya ushambuliaji ndio eneo ambalo lipo. Ndio maana mimi wanasema kuna shida ya balancing ya timu. Kwenye balance ndio kunakuwa kuna problem kubwa, kwa sababu ukiona jinsi ambavyo wana wachezaji kutoka kwenye defense, kwenye midfield ya ulinzi, kwenye zone ya offensive midfielders, midfielders ambao wanatokea pembeni wakicheza wakati mwingine kama wings, wanacheza vizuri sana, lakini mwisho wa siku kwenye issue ya improvisation kwenda kumalizia, strikers wengi wanaofunga sana magoli ni wale ambao wanakaa wanaranda katika eneo la hatari. Kama striker mara nyingi anakuwa anatoka nje ya eneo la hatari, huyu striker kufunga itakuwa ni ngumu. Ndio maana hata siku za nyuma walikuwa wanamlaumu sana Dube, lakini ni kwa sababu ni wachezaji ambao ni aina wachezaji ambao wanatoka kwenye maeneo yale ambayo ni ya wao kuwafanya kufunga. Lakini all in all, katika siku ambazo nadhani imekuwa ni siku nzuri kwa Watanzania, the game is so fair, kadi moja ya njano, ukiona goalkeeper anakuwa man of the match means hiyo timu itakuwa imekuwa na wakati mgumu sana. So Simba was better side today. Big chances zilikuwa tatu ambazo zilikuwa za muhimu sana. First half wangeweza kufunga, even second half kuna nafasi wametengeneza na wamekuwa na mpango kazi mzuri sana kwenda. Young Africans played as a team ambayo ni matured kuweza kwa kusustain vile vishindo vya Simba. That's all.
Sawa, na goli ambalo limezungumzwa zaidi na Salama Bibi, pengine ndio goli ambalo limezua mjadala, watu wanalimpia, wanasema ilikuwa ni goli halali.
Yeah. Yeah. No, mimi niko uwanjani hapa. Moja kati ya shida ambazo napata ni kwamba nikipata replay ndio nitajua kama ilikuwa ni goli ama sio goli, lakini the way nipo sikuwa na nilipo sikuona kama ilikuwa ni offside ama not offside. That's all.
Sawa, na shida ya Simba ni kutokuwa na forward. Leo wameanza na false number 9, pengine ndio imewanyima matokeo kwa sababu kwa nafasi wamezitengeneza nyingi sana.
There's no striker kama nilivyokuambia, striker aliyeko ni Mwalimu. He played a lot katika game iliyopita against Dodoma. Nadhani he had fatigue if I'm not mistaken. Nazungumzia tu. Na nadhani Mwalimu alimreserve kwa ajili ya second half au dakika zile ambazo zinaingia. Lakini mwisho wa siku ukiangalia unaweza sema kwamba haya yote unayosema, kukosa mtu katika eneo hilo kuna kusababisha utengeneze hizo force unazosema wewe na false number 9 ambazo of course ni lugha ya mpira, umeona bana. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira halisi ni kwamba ukiona timu anachezeshwa mchezaji ambaye is out of position kwake, ina maana hiyo timu ina mapungufu katika eneo hilo.
Simba wameimarika maeneo yapi pengine kwa sasa kwa kuendelea mechi yake ambazo zinafuata?
Nadhani wameimarika kwanza rhythm iko vizuri, wanacheza with swags, physique ya kutosha, the running no, tofauti sana siku za nyuma, unaona kila mchezaji anakimbia, alafu wameavoid mistakes nyingi. Lakini kingine ambacho nadhani kimenishangaza sana ni performance ya Kibabage today. If it's not Djigui, Kibabage to me was man of the match.
Man of the match.
Yeah.
Na Yanga kwa namna ambavyo wamecheza, namna ambavyo leo wameperform, nadhani kuna kitu gani kinapungua?
Yeah.
Wengi wanaanza kumtupia mwalimu lawama kwamba mwalimu kuna namna akiwa anaifanya mpaka
Of course bado wao wako na experience ya kutosha. Kwanza bado wana alama za kutosha, wana imani kabisa hata hii alama moja kwao imewapa kitu. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona uko wakati pamoja na pressure kubwa walikuwa wanapata kwa Simba, they stay calm kwenye eneo lao, hakuna haraka kukimbizana, wako na mpango kazi wa kukimbia katika maeneo ya kuweza kushambulia. That's all. Lakini mwisho wa siku bado is better team in our country, wanacheza vizuri, wako na exposure ya kutosha, wana experience.
Waandishi wa habari nakumbushwa press conference ya mchezo wa leo itafanyika
That's all.
Kazi moja tu ambao kadi pengine.
chini ya ukumbi wa VIP.
Oh, sometimes inatokea late tackling zote lazima iwe kadi, sio?
Kwa hiyo waandishi wote naweza kusogea eneo hilo sasa hivi.
Lakini all in all lazima tuwapongeze wachezaji wa timu zote mbili.
Press conference ya mchezo wa leo itafanyika kwenye ukumbi wa VIP
Today is fair game, kadi moja ya njano peke yake kwa game kubwa kama hii ya football.
Kwa waamuzi leo hapa ngapi ya ngapi kama kwenye
chini, sio kule hotel ambapo tulifanya ile press kuelekea mchezo huu.
Yeah, kama timu zinacheza football, unaona inachezwa pa pa pa, hakuna pressure kubwa, watu lakini wanacheza huko wakati wanatumia nguvu na nini, lakini kwa sababu mpira unachezwa na unatembea, huwezi kuona matatizo mengi sana ya walimu.
Kwa hiyo waandishi naweza kusogea kwenye ukumbi wa mkutano sasa hivi.
Lakini kama kungekuwa kuna a lot of pressures from, kama umeona kuna baadhi ya pressure, kwa mfano kwenye goli lililofungwa likakataliwa, hizo ndio pressure ambazo mara nyingi huwa zinawapa shida nani waamuzi.
Sadakta. Bana, mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Bwana kaka Maestro, tusamehe japokuwa tumechelewa, lakini tathmini yako ya kiufundi performance bora katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans ugenini.
Yeah, as you said, kiukweli Simba walikuwa na game nzuri sana, performance ilikuwa better, better kwa upande wao, na ukitaka kujua hilo angalia man of the match ni Young Africans goalkeeper Djigui Diarra. Hii inakuonyesha kwamba upande wa pili ulikuwa na nafasi nyingi zaidi.
Wamekuwa na big chances nadhani tatu if I'm not mistaken, wengine watanisaidia kama wameona nyingine, ila mimi nimeona big chances tatu na nadhani ndizo big chances ambazo zimesababisha hata Djigui kwa man of the match, zilipatikana kwenye 45 minutes ya kwanza. Alafu hiyo dakika 45 ya kwanza kulikuwa kama kuna kugeana muda, kwa sababu nadhani 20 25 minutes ya kwanza Simba walicheza vizuri sana, then after Young Africans wakatulia, game ikawa iko balance. Moja kati ya matatizo ambayo nayaona makubwa kwa Simba kutokufunga bao katika mechi kama hii, nadhani ni kwa sababu mimi nimekuwa nikisema kwamba wana mapungufu katika sehemu ya balancing ya timu. Ina maana striker ambao anahitajika pale mpaka sasa bado hayupo, na unaweza kuona ukiangalia timu yao.
Hiyo ndio maana labda mwalimu kaamua kuanza na kiungo labda mshambuliaji Loemba na kumwanzisha nje Selemani Mwalimu.
Of course nadhani uliweza kuona mechi ya Dodoma. Nadhani Selemani alicheza kwa nguvu sana mechi ya Dodoma, na to me na wasiwasi, ukiniuliza naweza nahisi kama Selemani alikuwa na fatigue, na ndio maana unaona mwalimu kampa dakika zile za mwisho. Lakini to start with hiyo force number 9 hakukufanyi kwamba usifunge. Nadhani umeweza kuona big chances ambazo amezipata Libasse, nadhani if I'm not mistaken, Loemba nadhani mmoja akapata mbili kama sikosei. So to me naweza kusema kwamba wako watu wanaweza kuwa wanalalamika bana, unajua timu haina strike, imechezesha force number 9. Oh, wanafika, sio? Timu inafika katika eneo la hatari na kiukweli umefika sana Simba, wametengeneza hizo nafasi na wamekuwa na nasema wamecontain vizuri sana game katikati mwa uwanja, wamekuwa midfielders wao wamecheza vizuri sana, lakini nadhani wamekutana na timu ambayo ni experience kwenye kuzuia. Young Africans wamezuia vizuri sana, na kuna wachezaji ambao wamecheza muda mrefu wanafahamu nini kinatakiwa kufanyika, na unaposhambuliwa sana unaweza kuona wameweza ku calm down game, mwisho wa siku game imeishia katika mazingira namna hiyo.
Hii tuichukulie kwa Simba, kwa upande wa Simba ni kama mafanikio, maanake nadhani wanaenda game ya tano hawajafunga goli mbele ya Young Africans. Mechi wakifungwa basi wao wanakuwa hawafungi goli, lakini leo wamepata sare ya bila kufunga.
Nafikiri ni stepping stone. To me it's a stepping stone. Timu unajua kuijenga inachukua muda mrefu sana, na nadhani sasa wanajenga team since, unajua timu ambayo inatoa wachezaji dirisha dogo, wachezaji wasiopungua 7 mpaka 8. I say, jaribu kuangalia, maana timu haikufanya vizuri katika kwenye summer, kwenye usajili wa summer, usajili dirisha kubwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba wanaanza kujenga timu katikati ya msimu, tofauti na kujenga timu wakati wa mwanzo. So to me is a stepping stone. Matatizo waliokuwa nao mmeweza kuona kwenye Champions League, wametoka kwenye group stage, sio nani yao, lakini mwisho wa siku unaweza kuona step by step wanasogea, step by step wanasogea.
Usajili wa dirisha dogo kwa upande wa Simba umeuonaje? Lakini zungumzia sabu mbili ambazo ziliingia kwa upande wa Young Africans kwa maana Abuba pamoja na Allan Okello.
Ya, no, sikuona kitu kingine kikubwa. Nadhani walikuta Simba bado iko kwenye momentum, hao wachezaji walioingia kwa upande wa Young Africans. Ukizungumzia kwa Simba sajili zao nadhani unazungumzia, of course mimi always nasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba unamwona Ura Libasse, of course they're very good players, lakini to me usajili ambao umekuwa ni bora sana namba moja wa Simba ni Loemba. Yeah.
Loemba.
Kwa sababu he is a versatile player. Unaona anacheza katika midfield. Sometimes kuna game alianza akicheza akitokea pembeni, midfielder pembeni. Iko mechi unaona amecheza akitokea midfielder katikati, na kuna kipindi unamuona anacheza kama second striker, na leo unaona akacheza position isiyopungua tatu ndani ya uwanja. So to me nasema kwamba huyu ni moja kati ya maingizo bora kabisa Simba amefanya katika msimu huu.
Ndio, shukrani sana.
Asante sana.